Karibu sana mtazamaji wa Watoto Tanzania TV.
Kama ndio kwanza unatazama chaneli hii, ni maalum kabisa kujionea au kutazama burudani mbalimbali zitolewazo na watoto. Pia utapata elimu inayohusu watoto na pia habari zinazohusiana na watoto, na kuomba subscribe, ulike na comment. Hii itazidi kutupa nguvu ya kufanya vitu vikubwa. Leo bana, nitakuletea habari inayomhusu mtoto Nestory Isaya anayeishi Kigamboni Kisarawe 2. Mtoto huyu tulipata taarifa kwamba ana kipaji kikubwa cha uimbaji. Kama kawaida yetu sisi tukipata habari inayohusu mtoto, sisi tunaanza safari barabara kwa barabara, pori kwa pori. Kulikuwa na umbali kidogo mpaka kufika kwao, kulikuwa na changamoto kidogo pia ya mvua iliyonyesha. Lakini Mungu akabariki, tukafanikiwa kufika mpaka nyumbani kwa Nestory, na tukamshukuru Mungu tulimkuta Nestory pamoja na wazazi wake. Tuliongea mengi sana. Je, unataka kuyajua? Basi karibu sana tuwe wote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nestory Isaya ndiyo jina lake kamili. Ni mwanafunzi anasoma darasa la 3 katika shule ya msingi Kigamboni Kisarawe 2.
Nestory bwana, mimi nimeambiwa bwana wewe una kipaji cha kuimba. Ni kweli?
Ndio.
Acha bwana. Sasa mimi nataka kujua hichi kipaji cha kuimba wewe umefundishwa au umejikuta tu mwenyewe unajua kuimba?
Nimejikuta tu najua kuimba, na baba alikuwa anajua kwamba mimi najua kuimba. Akawa ananisapoti mpaka pale ambapo nikawa nakuwa taratibu, nikaenda kutoa wimbo wa kwanza, nimetoa na wimbo wa pili.
Umetoa na nyimbo kabisa?
Ndio.
Usharekodi nyimbo ngapi?
Nimerekodi nyimbo mbili.
Na hizi nyimbo unaimba nyimbo kwa sababu kuna aina tofauti tofauti ya nyimbo. Wewe unaimba nyimbo aina gani?
Naimba nyimbo za Mungu tu.
Ah, okay, nyimbo za Mungu tu.
Eh.
Kwa nini bwana Nestory umeamua kuimba nyimbo za Mungu tu? Wakati nyimbo za dunia hizi watu wanaingiza hela nyingi kuliko nyimbo za gospel. Kwa nini umeamua kwenda huko?
Mimi sitaki kuimba ili nipate hela. Mimi nataka niimbe nimtukuze Mungu.
Na nani anakusupport mpaka unani? Kuna support yote ambayo maana umeniambia habari za studio na nini unapeleka mwenyewe, unajigharamia mwenyewe au kuna mtu ambaye anakusupport?
Mimi nasapotiwa na baba yangu. Baba yangu amenipeleka studio mara ya kwanza, amenipeleka mara ya pili. Yaani zamu zote amenipeleka baba yangu. Pia amekuwa yani katika nyimbo zangu yeye ndio ambaye ananitengenezea na kuzisafisha nyimbo zangu.
Nafikiri umemsikia Nestory alichokiongea kuhusu kipaji chake, kuanzia mwanzo alivyojigundua kuwa na kipaji cha uimbaji na mpaka hapa alipo. Tukataka kujua ana kipaji cha uimbaji kweli? Hizi habari tulizozisikia mpaka tunafunga safari kumfuata mtoto mwenye kipaji cha kuimba, je, ni kweli ana kipaji cha kuimba? Tukampa nafasi ya kuimba, tukampa mic aimbe.
E Mungu, ninakuja mbele zako kwa kunyenyekea, ninaja ndani ya moyo wangu, e Mungu wangu nisikie. E Mungu, ninakuja mbele zako kwa kunyenyekea, ninaja ndani ya moyo wangu, e Mungu wangu nisikie. Ninaomba dumisha amani ya nchi yetu, serikali na viongozi wote, e Mungu wangu wakumbuke. Ninaomba dumisha amani ya nchi yetu, serikali na viongozi wote, e Mungu wangu wakumbuke. Ninajua bila Mungu amani yetu itatoweka. Ninajua bila wewe viongozi Viongozi wetu hawataweza. Mungu wangu, Baba yangu, wewe waweza kuilinda amani yetu. Wewe waweza, Mungu wangu, Baba yangu, wewe waweza kuwalinda viongozi wetu. Wewe waweza, neno lako linasema mamlaka zinatoka kwako. He Mungu wangu, nakuomba zikumbuke enzini mwako. Neno lako linasema mamlaka zinatoka kwako. He Mungu wangu, nakuomba zikumbuke enzini mwako. Mungu wangu huu, huu, huu. Mungu wangu huu, huu, huu. Sikia kilio changu Baba yangu, tazama machozi yangu Mungu wangu. Sikia kilio changu Baba yangu, na ililie nchi yangu Mungu wangu. Sikia maombi yangu Baba yangu, na iombea nchi yangu Mungu wangu. Usituache, usituache Baba, utukumbuke, utukumbuke Baba, usituache, usituache Baba, utukumbuke, utukumbuke Baba. Mungu, nakuomba ikumbuke nchi yetu ya Tanzania, mkumbuke na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mkumbuke makamu wa rais Dr. Philip Mpango, mkumbuke waziri mkuu Kassim Majaliwa, kumbuka baraza lote la mawaziri, kumbuka na bunge la Tanzania, bila kumsahau mama yetu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson na viongozi wote wa Tanzania. Mungu, nakuomba wakumbuke.
Matumaini yangu mtazamaji wa Watoto Tanzania TV umemsikia Nestory akiimba. Utadondosha comment zako hapo chini. Je, wewe ulivyomsikia ana kipaji kweli cha kuimba? Yupo vizuri kama tulivyosikia habari zake? Umemkubali? Utadondosha comment zako chini hapo. Je, umemwonaje? Kweli kipaji kipo au katupotezea muda? Baada ya kupiga story na Nestory na kutuimbia, hatukuishia hapo. Pia tulipata wasaa wa kuongea na baba yake mzazi kabisa. Yeye anasemaje kuhusu kipaji cha mwanaye Nestory? Ametuambia msaada mkubwa anaupata kutoka kwa baba yake. Je, ni sapoti gani anaipata kutoka kwa baba yake? Na pia atatueleza lengo lake hasa ni nini? Anataka mwanaye Nestory afike wapi?
Eh bwana, vipi?
Safi, vipi hali?
Naongea na baba Nestory mwenyewe.
Ndio, mimi ndo baba Nestory.
Sawa sawa mzee wangu. Hongera sana bwana kwa mtoto ana kipaji bwana.
Asante, asante sana.
Safi sana. Wazee kama nyinyi ndio mnatakiwa bwana, watoto mkigundua wana kipaji mnawaendeleza. Sio wazazi wote wapo kama wewe bwana. Hongera sana.
Asante sana, asante.
Da, mimi nataka nijue bwana, ilikuwaje kuwaje mpaka ukagundua kama mwanao ana kipaji?
Ni toka akiwa mdogo huyu mtoto nilikuwa namuona toka akiwa na nadhani kama ni mwaka mmoja hivi. Nilikuwa naona hata kama ukimbeba mgongoni yeye anapenda tu, yani hata kama zile story zake ni za kuimba tu, yani anapenda kuimba, hata kulia kwake akinyamaza anapenda kuimba hivyo. Nikajua kwamba huyu mtoto labda ana kitu ndani yake. Kwa hiyo baadaye nilikuwa naendelea kumfanyia uchunguzi, nikamfanyia uchunguzi nikajua kweli ana kipaji cha kuimba. Nikasema sasa ngoja nimuendeleze hichi kipaji chake cha kuimba hivyo tu, mtangazaji.
Ukagundua bwana. Kwa hiyo ukampeleka studio, nyimbo zikaanza kwenda.
Kuna wimbo wake wa kwanza ambao nilimtumizia toka akiwa na nadhani kama miaka 3.
Alikuwa mgongoni. Kwa hiyo alikuwa anaimba, yani kuna tuni fulani alikuwa anaimba. Baadaye nikasema ngoja nimtunzie. Kwa hiyo nikawa nimemtunzia. Kwa hiyo kila anavyozidi kukua nikamwambia unaukumbuka ule wimbo wako? Kwa hiyo alikuwa anaendelea kufanyia mazoezi, kaenda kumtengenezea beat tukiwa huko mkoani. Baadaye akaendelea kufanyia mazoezi, akatengeneza mwenyewe ule wimbo, mimi nikawa tu namrekebishia kidogo kidogo hivyo. Kwa hiyo nikajua kwamba kumbe ana kitu ndani yake cha kuimba. Kwa hiyo nikajua kwamba mtoto ana kipaji cha kuimba, inabidi tu nimsupport. Japokuwa hali zenyewe ndio hivyo ngumu, lakini nikaona sina jinsi, ngoja nimsupport.
Kwa hiyo hata kutunga anatunga mwenyewe.
Yes, yani ni nyingi anatunga mwenyewe, sema mimi ana daftari lake kubwa limejaa nyimbo. Akikaa akitoka shule utakuta anaimba, basi nikimsikia naambia basi njoo. Akija anafungua rekodi kwenye simu anaingiza, kwa hiyo baadaye nafanyia tu marekebisho, hiki kikae hapa, hichi kikae hapa. Kwa hiyo hivyo mtangazaji.
Okay, kwa hiyo mzee na wewe una kipaji hicho.
Sio sana lakini namshukuru Mungu nina kipaji hicho. Kwa hiyo
Sababu mimi uniambie sisi nikae nirekebishe nyimbo.
ni kweli ni ngumu kidogo, lakini pia na mimi nina kipaji kidogo. Sio sana lakini ndio hivyo tunajaribu. Yeah.
Sasa katika kumsupport kwako unamuona wapi mwanao miaka ya mbele?
I say mwanangu namuona kwa baadaye atakuwa ni mtu ambaye ni wa juu sana. Sema ndio hivyo najaribu kumnyanyua, kumsupport, na ndio maana nikawa kilio changu kikubwa kwamba nitembee walau na waandishi wa habari kama nyie, ili walau mwanangu kwamba ajulikane kwamba ana kipaji gani, ili labda kama kuna watu ambao labda anaweza akamsupport hivyo, kwa sababu kila kitu lazima support. Kwa hiyo support yangu wakati mwingine labda ikawa ndogo, ninatamani kufanya labda vitu vikubwa lakini nikashindwa. Kwa hiyo kama kuna mtu yote labda anaweza akamsupport akishaziona au kusikia nyimbo zake, basi it's okay, anaweza akamsupport. Kwa hiyo natarajia kwamba mwanangu baadaye atakuwa ni mwimbaji mkubwa sana hivyo.
Okay, sawa, umezungumza swala la support. Baada ya muda si mrefu nitakupa nafasi ya kutaja angalau hata namba zako za simu, hata kama kuna mdau yoyote ataguswa na hichi kipaji anaweza akakupigia. Labda nikuulize swali la mwisho kuhusiana na swala la elimu. Naona umebase nani yupo kwenye muziki, kwenye elimu vipi?
Kwenye elimu hayuko vibaya sana, yuko vizuri, maanake mara nyingi huwa anashika nafasi ya pili, akishuka sana nafasi ya tatu, hizo ndio nafasi zake. Kwa hiyo hayuko vibaya sana, japokuwa anakuwa na wakati mwingine yupo kwenye mziki, wakati mwingine yupo kwenye masomo, lakini hana nafasi mbaya kwenye nafasi zake huko shule.
Kwa hiyo wewe ndio unakuwa unamtengea bwana muda fulani huu, muda huu soma, muda huu fanya muziki, au ni yeye mwenyewe tumeshamseti?
Ni nadhani mara nyingi huwa ninamwambia kwamba huu muda wa kusoma, maanake mara nyingi yeye ana muda wake mwingi anautumia kuimba. Kwa hiyo usipomwambia kwamba saizi ni muda wa kusoma, mambo ya kusoma hapana, yeye anapenda sana kuimba. Kwa hiyo namtengea kwamba huu muda sasa hivi ni wa kusoma, huu ni muda wa kufanya mziki hivyo.
Kuna wazazi bwana hataki kusikia kabisa hayo mambo.
Ni kweli, lakini nadhani ni uelewa tu nadhani vitu kama hivyo, lakini unajua kipaji cha mtoto unavyokuwa unakijua ni vizuri zaidi kwamba ukakiinua, ili unajua unavyomdudumiza mtoto labda kipaji chake ana kipaji afu unashindwa kukisupport na kuwa humtendei haki mtoto. Hivyo.
Haya, labda kwa mtu yote ambaye atapenda kukusupport, labda mawasiliano ambayo unapatikanika.
Airtel ni 0788827451. Tigo 0654314090.
Huyo ndio Nestory, mtoto mwenye kipaji cha uimbaji na ndiyo mtoto aliye tufungisha safari kutoka Tabata mpaka Kigamboni Kisarawe 2. Matumaini yangu umemsikia. Kama una lolote utakomenti hapo chini na kukumbusha tena usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi kwa leo sina la ziada. Bye, mpaka wakati mwingine.